Mtazamaji wa Jambo TV, hii ni taarifa kutokea mkoani Dodoma ikieleza kuhusiana na askari polisi ambao wamefariki dunia wakiwa katika purukushani za kumtia nguvuni au kumkamata mhalifu kwa makosa ya uporaji. Kwa mujibu wa taarifa iliyotolewa kutoka ofisi ya kamanda ya polisi mkoa wa Dodoma leo hii tarehe 18 Disemba 2024 imeeleza kuwa mnamo tarehe 18 mwezi wa 12 2024 majira ya saa 7 usiku huko katika kijiji cha Msagali wilaya ya Mpwapwa mkoa wa Dodoma, askari polisi mwenye namba D mkwaju CPL Jairo Boniface Kalanda na PC Alfred John walifariki dunia katika mapambano ya risasi wakati wakimkamata mtuhumiwa Atanasio Malenda mwenye umri wa miaka 30. Huyu ni mkulima mkazi wa kijiji cha Msagali aliyekuwa anatuhumiwa kwa tuhuma za unyang'anyi wa kutumia silaha, ambapo alikuwa amemjeruhi Yohana Lameki na kumpora kiasi cha shilingi milioni 2. Mtuhumiwa Atanasio Maleda naye amefariki dunia akiwa anapatiwa matibabu katika hospitali ya wilaya ya Mpwapwa kutokana na majeraha aliyoyapata wakati wa mapambano hayo. Askari polisi hao wakiwa na wenzao walipata taarifa kuwa mtuhumiwa huyo aliyekuwa anatafutwa yuko nyumbani kwake katika kijiji cha Msagali, na walifika kijijini hapo na kutafuta uongozi wa kijiji na kuelekea nao nyumbani kwa mtuhumiwa huyo. Mtuhumiwa huyo alitoka ndani na kuanza kuwashambulia askari, na katika majibizano hayo ndipo vikatokea vifo hivyo. Aidha, katika majibizano hayo askari D mkwaju CPL Msuka na raia mmoja anayefahamika kwa jina la Masima Nyau wamejeruhiwa na wanaendelea na matibabu katika hospitali ya wilaya ya Mpwapwa. Taarifa hiyo ikiendelea na ikisema kwamba mhalifu aliyesababisha kifo cha askari polisi naye afariki dunia. Imetolewa na George Katabazi SACP, kamanda wa polisi mkoa wa Dodoma. Taarifa hiyo kutoka jeshi la polisi mkoa wa Dodoma ikieleza kuhusiana na watu hao ambao wamefariki dunia wakiwa ni askari polisi waliokuwa wakifanya kazi yao ya kumkamata mhalifu, na mhalifu huyo naye amefariki dunia kwa mujibu wa taarifa ambazo zimetolewa. Kaa karibu na Jambo TV, tutaendelea kujuza taarifa zaidi. Mimi ni Imran Charles na kuletea taarifa hiyo kutokea jijini Dodoma, na mkoani Dodoma ndiko ambako taarifa hiyo imeweza kujiri.